Ya Mheshimiwa Spika. Taarifa ya kwanza ni ya kuhusu kifo cha Mheshimiwa Leonidas Tutubert Gama. Waheshimiwa Wabunge, kama mnavyofahamu, bunge letu lilipatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na mbunge mwenzetu marehemu Leonidas Tutubert Gama aliyekuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini ambaye alifariki tarehe 23 Novemba 2017 katika hospitali ya Peramiho. Marehemu Leonidas Tutubert Gama alizikwa tarehe 27 Novemba 2017 katika kijiji cha Likuyu Fusi, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma. Kwa kuwa kifo hiki kilitokea wakati sisi hatupo hapa bungeni, naomba sasa sote tusimame kwa muda wa dakika moja ili tuweze kumkumbuka aliyekuwa mbunge mwenzetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Waheshimiwa wabunge, taarifa nyingine inatolewa chini ya kanuni ya 33 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge 2016. Katika mkutano wa 9 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada minne ya sheria ya serikali kama ifuatavyo. Mswada wa kwanza ulikuwa ni mswada wa sheria ya shirika la mawasiliano Tanzania wa mwaka 2017, yani the Tanzania Telecommunications Corporation Bill 2017. Mswada wa pili ulikuwa ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2017, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment number 4 Bill 2017. Mswada wa tatu ulikuwa ni mswada wa sheria ya wakala wa meli Tanzania wa mwaka 2017, yani the National Shipping Agencies Bill 2017, na nne, mswada wa marekebisho ya sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya wa mwaka 2017, yani the Drugs Control and Enforcement Amendment Bill 2017. Kwa taarifa hii, waheshimiwa wabunge, mnataarifiwa kwamba tayari miswada hiyo minne imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa sheria za nchi, na kwa sasa zinaitwa Sheria ya Shirika la Mawasiliano Tanzania namba 12 ya mwaka 2017, yani the Tanzania Telecommunications Corporation Act number 12 of 2017, na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 na namba 13 ya mwaka 2017, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment number 4 Act number 13 of 2017. Na sheria ya tatu ni sheria ya wakala wa meli Tanzania namba 14 ya mwaka 2017, yani the National Shipping Agencies Act number 14 of 2017, na ya nne ni sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 15 ya mwaka 2017, yani the Drugs Control and Enforcement Act number 15 of 2017. Waheshimiwa Wabunge, pia kuna taarifa ya Mheshimiwa Spika. Taarifa ya Mheshimiwa Spika kuhusu matokeo ya michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki. Waheshimiwa Wabunge, kama mnavyofahamu, michezo ya 8 ya mabunge ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani Interparliamentary Games, kwa mwaka 2017 ilifanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2017 jijini Dar es Salaam, ambapo Bunge la Tanzania lilikuwa mwenyeji wa michezo hiyo ambayo ilihusisha michezo ya riadha, mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa wavu, kuvuta kamba, kutembea kwa kasi na gofu.
Katika michezo hiyo, matokeo ya timu yetu ya Bunge la Tanzania yalikuwa kama ifuatavyo. Riadha wanawake, Bunge la Tanzania tulikuwa wa kwanza. Kutembea kwa haraka wanawake, mshindi wa kwanza. Mpira wa miguu mshindi wa pili. Kuvuta kamba wanaume mshindi wa kwanza. Kuvuta kamba wanawake mshindi wa pili. Mpira wa wavu wanaume mshindi wa pili. Mpira wa wavu wanawake mshindi wa pili. Mpira wa pete mshindi hakutangazwa baada ya baadhi ya matokeo kulalamikiwa. Hata hivyo, timu ya Tanzania iliongoza kwa kushinda michezo yote mitatu iliyocheza. Waheshimiwa wabunge, pamoja na matokeo hayo, baadhi ya wachezaji wa timu ya bunge letu walifanikiwa kutunukiwa medali kwa uchezaji na ushiriki bora kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete ambaye alitunukiwa medali maalum ya ushiriki wa michezo. Asante sana. Wa pili ni sasa hapa huwa ni kazi ngumu sana kujisemea mwenyewe, lakini wa pili ni naibu spika ambaye alipata medali ya dhahabu, mshindi wa kwanza kutembea kwa haraka. Ya tatu ni Mheshimiwa Yosefa Ferdinand Komba ambaye alipata medali mbili za dhahabu. Na medali hizi alikuwa mshindi wa kwanza katika mbio za mita 800 na pia mita 1500. Na nne, Mheshimiwa Zubeda Hassan Sakuru alipata medali ya fedha, mshindi wa pili mbio za mita 100. Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve medali ya shaba, mshindi wa tatu mbio za mita 100. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko medali ya fedha, mshindi wa pili mbio za mita 200 na mita 400. Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo mchezaji bora wa mpira wa wavu wanaume. Na Mheshimiwa Jessica David Kishoa ambaye alikuwa ni mmalizaji mzuri wa mpira wa wavu kwa wanawake. Aidha, katika mbio za mita 1600 za kupokezana vijiti, Tanzania ilipata medali ya dhahabu kwa kuwa mshindi wa kwanza, ambapo waliohusika ni naibu spika Mheshimiwa Zubeda Hassan Sakuru, Mheshimiwa Esther Matiko na Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika anawapongeza sana sana wabunge wote walioleta medali na kuleta heshima kwa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia anawahimiza wabunge wengine ambao hawashiriki michezo kikamilifu kuanza mazoezi wakati huu wa bunge ili waweze kushirikiana na wabunge wenzao kuhakikisha bunge letu linazidi kupata heshima, na wale ambao wamepata medali basi waende.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu namba.